Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. And guys, today we are here to analyze about what happened to Senior Dave's office last night. Guys, tukiangalia pale yule Ndolo akiingia, we thought that ni ile tu kazi ya security, that ni venye analinda mlango pale, so we didn't expect this much, but tukiendelea tunaona that Jeremy is so much serious, hata anaweza waumiza guys. And for me, in fact, mi nimecheka wakati Jeremy amesema that alikuwa anawapea adabu kidogo, lakini mbona amepiga bosi wake? Yani anapiga Senior Dave na ufagio mpaka Senior Dave anaanza kurukaruka pale, kama vile yenye tulikuwa tunacheza ile tulikuwa tunacheza ya kuzungusha kamba hivyo, una nini unaruka. Leo ilikuwa kwa Senior Dave guys. But for me guys, I can see so many people to the comment section are saying that Jeremy should be fired. And for me, what I would like to say, it better now mahali imefika, it better Senior Dave to fire these people, including Chambe, including to fire those people. Hapo mtu mwenye naona anafaa kuachwa na yeye ni director, lakini hawa wafanyikazi wote let him fire them from that office. Na hata kama hataki kufire Chambe kumtoa kwa ofisi, acha ampeleke kwa car wash ama amtafutie kazi ingine, sababu hawa watu wanafuatwa na uchawi, they are manipulated by those uchawi. Na hii uchawi saa hii ndio ina work ikiwa ndani ya Jeremy, sababu tukienda kusikiza Jeremy ameuliza Ndolo, wewe ndio unajiona jasiri wa kusaidia ukiletea Senior Dave. I think mumesikia that one. So the pain in mwenye ako ndani ya Jeremy, ile uchungu wako nayo ni kukua Ndolo ame come up na solution ya kujaribu kusaidia bibi ya Tom atoke kwenye yuko akuje kwa Senior Dave. That is the only pain. And if I can try to remind you, ile siku yenye walikuwa wameatakiwa hadi Senior Dave, mwenye alikuwa na work akiwa ndani ya Jeremy alisema, alijiongea, kaulizwa na pasta, na we ni nani, njitambulishe? Alisema ni Ngoko wa Ngoli. So the same case applies to the last night video. Ni Ngoko wa Nguli mwenye anafanya hii mambo. Kitu ya kwanza, anasikia uchungu vyenye Ndolo amekuja kusaidia yule apatikane, na ujue yule bibi ya Tom alikuwa amefichwa, ndio Tom aweze kwanza kupeleka zile pesa 200,000. Na Ndolo akakuja akasema that kuna vita zitaibuka after akimsaidia ama after kukijulikana anataka kumsaidia guys, is it? And so here naangalia naona there is ile power ya Ngoko wa Nguri, and still my fans still bado mimi siendi straight na Ndolo. Sijui kwa nini simuoni straight. Sijui kwa nini naona ni kama ako in a certain mission. Sijui kwa nini naona ni kama there is something anataka kuaccomplish. Sijui ni kwa nini naona kama wako in contact na Ngoko wa Nguli. That is according to my view. Na hiyo trust ina lack sababu tunajua wamepitia mengi na tunajua yale ambayo yamekuwa yakiibuka. Because if I can remember last time after Ndolo alikuwa ameokoka, tulipata kwa simu yake akicommunicate na Ngoko wa Nguli, na akaulizwa na Senior Dave, are you still communicating with Ngoko wa Nguli? Akasema hapana. Now look at this. Angalia sasa. So ile nguvu imeingizwa kwa Jeremy, for now it's not Jeremy. Sahi Jeremy hayuko kwa kazi ya kulinda mlango pale, ako na power ingine inside him. Unamuona anachukua ile kisu yenye ilikuwa ya Njagi anaivujavuja hata ni kama kijiko guys. Whereas you know guys, kama sahi nikikupea kijiko uvuje utastruggle, lakini ile kisu ameivujavuja mpaka ukashindwa, ai, ameivuja aje, na bado unaona wakipigana na Senior Dave. So guys, what I would like to say, it better now let us sahi, acha tuache ile huruma, sababu ile huruma tuko nayo inaweza kuja kuumiza Senior Dave ama inaweza leta kitu inaitwa kifo kwa ofisi ya Senior Dave.
Sasa ni huruma tutaweka kando. Guys, there is something I was told long time ago by a certain old woman. Alikuwa ananijua that mimi ni mtu wa huruma sana. Mimi ni yule mtu umekuja kwangu ukiwa na shida, hata kama nilikuwa nimebakisha 10 nitakutolea hiyo 10 nikupe. But one day alikuja akaniambia si vibaya kukuwa na huruma, lakini huruma inaweza ikakuelekeza pazuri na inaweza ikakuelekeza pabaya bila wewe kujua. This case applies to Senior Dave. Senior Dave ni mtu wa huruma, lakini hii huruma ya Senior Dave inamuelekeza pabaya na inaweza muelekeza pazuri. So for me, let these people get fired. Acheni sasa tuache huruma so that even Senior Dave atakuwa na security. Tuache kusema tumeshindwa. Hakuna kusema ati tutakuwa tumeonyesha shetani kuwa tumeshindwa. Hapana. Kama ni kuombewa, ni waende waombewe, aende aombewe Jeremy, arudi normal, then after kurudi normal, hacha watoke kwa hiyo ofisi. Acha kabisa kabisa watoke kwa hiyo ofisi. Na kama Senior Dave husikii kuwaachilia, you have another jobs, uko na kazi zingine, waweke kwa zile kazi, uache kufanyishana kazi na wao wewe. Acha kukaa na wao kwa ofisi. Kitu itakuja kukutendekea. Kitu itakuja kukutendekea hapo, kitu yenye wewe mwenyewe hautaamini. This is too much. This is too much. Baka wakati nimeona wakipigana, something came into my mind. Nikajiuliza kulingana na hii vita akuwe ako controlled. Then hapo karibu tu kukuwe na kitu kama kisu na ako controlled kuwaua. Si atachukua ile kisu na awamalize nayo without knowing. Then after amemaliza ile kazi, yule mwenye anafanya hiyo kazi atamrudisha normal. Aanze kujiuliza kwani nimefanya nini? What have I done? You see guys, so ikikuja into these issues, it better these people to get out of that office. Hawa watu watolewe kwa hiyo ofisi. Now it is too much. It is too much. Inaenda too much. Watoe kwa hiyo ofisi Senior Dave. Acha huruma. Sahii eka huruma kando. Hata Mungu anajua uko na huruma na umehurumia wengi. But for now, heka hiyo huruma kando. Hapo tu achwa na director. Achwa tu na director hapo sababu Dave, kuna kitu inaweza fanyika hapo ukafunga hiyo ofisi yako na hatutaki hivyo. Na angalia kwa macho ya kiroho. Angalia kwa macho ya kiroho Senior Dave. Acha tu kuangalia tu watu unawaona tu vyenye unawaona. Look inside. Deep. Angalia deep. Ambie Mungu akufungue macho ya kiroho uweze kuona ni nini kinaendelea. Uweze kuona ni nini kinaendelea. Na Senior Dave, the time I came to realize that hata nikikuchat back you don't read messages. There is a message I sent to Pastor Joshua. Na after nilimtumia ile message, hiyo message kama anaweza kuambia kila kitu chenye nilimwambia kinatimia saa hii. Everything. Hakuna kitu ambacho nilimwambia akitimii. So be very much careful, Senior Dave. Take your time, jiite ka mkutano, fikiria. Don't entertain. Unaona hao watu wote ambao uliookoa that time of Dolo, hiyo process yote, hao sio watu wa kuajiri kwa hiyo ofisi. Sababu huyo mtu kama sahii Jeremy kama anaweza toka hapo arudi kwa uchawi, anajua secret zako zote, anajua njia zako zote za kukumaliza nazo. Anajua everything about you, anajua kona zako zote za kukumaliza nazo. So kama anaweza toka hapo arudi kwa Ngũkũ wa Ngũli, atatumwa sasa kama mwenyeji wa hapo, sababu atakuwa anajua kila kitu, so atakuwa anajua mipango yako yote na njia zako zote. So acha aende aombewe, arudi normal, na after kurudi normal, hacha huruma. Tulihurumia Frank. Angalia Frank sasa, mwangalie kwenye yako. So hiyo huruma tutaachana nayo, tutaachana nayo ndio tuweze kusaidia Senior Dave. Hatumsaidii guys, Wakati tunamwambia tu kaa na yeye, kaa na yeye, usimfute kazi nini nini, hatumsaidii, tunahatarisha maisha yake. So Senior Dave, fire these people. If I were you, nimesema hapo wachwa tu na director. Only that. Acha Mungu akuletee watu wengine wa kufanyishana kazi na wao, because wanakurudisha nyuma badala ya kukupeleka mbele. They are delaying you. They are delaying you to stay stagnant in one position, whereas you need to move on. You need to move to another step. God is waiting for you to get out of there, akubariki na baraka ingine. So release those people.